Allah anasema wanabluwannakum bishai'in min al-khawf wal-ju', na tutawaonjeni na njaa, wa naqsin min al-amwali, na upungufu katika mali, wal anfusi, na vile vile nafsi kutilifika, yani maut, wal anfusi wathamarat, na upungufu wa matunda na mavuno. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtihani huu ni kwa wale ambao watakuwa na tabia ya kuwa na subra, hawa ndio watu ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Kwa nini Allah ametaja kitu hofu au hofu? Maana yake nini? Mwenyezi Mungu aliposema tutawaonja na hofu, wanazuoni anasema akiwemo Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema al-khawf wal-inkhila'u an tuma'ninati al-amn. Hofu ni kuvuliwa ama kutoka kitu katika utulivu na amani katika maisha ya mwanadamu ikatoweka utulivu na amani. Wal inkhila'u ni kuvuliwa, anitumaninat kuvuliwa na utulivu, wal amn na amani, watayaqudhu nidaa alwa'id, kisha baada ya kuvuliwa zile amani katika nyoyo zetu kukawa na miamko na miito ya nini, ya utisho, ambao kila mwanadamu kwa muda huo atakuwa anatishika na lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amejalia kwetu sisi ni mtihani. Na naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonja wanadamu kwa mitihani mbalimbali, bali wengi wamepewa mitihani katika umma waliotangulia, bali katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa mitihani tofauti tofauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amehusisha kwetu sisi ili tupate kufaulu katika mitihani kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mitihani ya wema waliotangulia walioonjwa nayo, walionjwa na hofu ya maradhi mbalimbali ambao wanadamu walipewa maradhi kama hayo kwa kuwa wapate mtihani kutoka kwa Allah, baada wao kujua kwamba namna gani watahimili kwenye maradhi kama haya, waweze kupata njia ya kutoka kwenye maradhi kama hayo, ikiwa wanapata shinikizo la subra na kuamini kwamba hii yote ni mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa muda huo wakawa ni watu wenye kufaulu. Bali kuna watu walionjwa kwa masaili ya mali. Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wa mali kwa kuwapa mali nyingi ama kuwapunguzia mali. Ama Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa mali kwa wingi akawapa mtihani kwamba je, mali hizi wataweza kuzitumia kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anaridhika nayo ama watazitumia kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na njia kama hizo. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu aliwapa falme, aliwapa uongozi katika dunia hii, lakini katika uongozi wao kwa sababu walikuwa wanatumia kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu hayuko radhi nayo, ikawa kwao ni mtihani mzito na ikawa ni sababu ya wao kuweza kuangamizwa katika ulimwengu kama huu. Ndugu zangu katika imani, mtihani ambao tuko nao sahihi ni mtihani wa maradhi ambao yanajulikana kama coronavirus au COVID-19. Ni maradhi yamekuja katika zama zetu hizi ambao wengi au takriban sote hatujawahi kuona maradhi kama haya, lakini yamekuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mtihani kwetu, bali ameyaleta maradhi kama haya kuwa labda kwa wengine ambao wamemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba nina uwezo wa kuwashika kwa kitu kidogo sana, na kila mmoja akawa ananyoroka kwa mtihani kama huo. Ndugu zangu katika imani, angalia hali ya ulimwengu ilivyotanda sahihi. Kila mmoja amekunja mkia wake, kila ambaye alikuwa na kibri amejikunja. Iliyobakia kibri si cha mwingine sahihi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anajua kwamba kweli Mungu yupo. Hata wale ambao wanaitakidi kwamba hakuna Mungu pia wameanza kugundua kwamba kweli Mungu yupo bila shaka, kwa sababu kwa kitu kama hiki ambacho wasomi wanaenda mbio kutafuta namna kutatua tatizo kama hili, lakini lau kama usomi wao ungefikia usomi ambao alikuwa nao Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, baba yetu wa imani, alipotoa maneno mazito katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anazungumzia Ibrahim, anasema Mwenyezi Mungu ni yule ambaye wa idha maridtu fahuwa yashfini, nitakapoumwa yeye ndiye anayeleta ponyo. Hii ilikuwa ni elimu ambayo amepewa manabii ili sisi tuchukue mazingatio katika kuweza kukabiliana na matatizo ambayo tuko nayo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mitihani ambayo wamepewa umma zilizotangulia au watu waliotangulia, wamepewa mitihani ya mali. Mfano unazungumziwa katika Quran Suratul Qalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Kuna watu wanajulikana kama ashabul janna, watu wa shamba au watu ambao walipewa shamba, na shamba hili lilikuwa ni shamba ambalo lilikuwa lina mavuno mbalimbali ambayo walikuwa wanachukua katika shamba kama lile, lakini wakahalifu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisa hiki ni kisa kirefu, lakini tunakizungumza tu kwa uchache kwa sababu kuchukua nukta kwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametuonja nayo ili si tuweze kupata mazingatio. Baada ya kuwa kulikuwa na time fulani ambao watu wanahitajika kuhudhuria pale kwenda kuvuna mavuno kama yale, na maskini pia kusaidika kwa mashamba kama yale, basi wale matajiri wakafanya namna kwamba waweze kuvuna kwa sababu kwa haraka, ili maskini wakose. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akaonyesha uwezo wake, akaonyesha ujabari wake, akaonyesha kwamba yeye ndio Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, pindi walipoapa hawa watu wa shamba kwamba tutalivuna asubuhi, tutarauka asubuhi sana kwenda kuvuna katika shamba kama lile. Wala yastathinun, wala katika kuzungumza maneno yao hayo hawakutambua kwamba Allah ndiye anaweza kuwawezesha kufika sehemu kama ile, mpaka hawakuweza hata kutamka neno kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutaweza kufika kwa Allah Subhanahu wa tutafika kwa uwezo wake tuweze kufika katika ile shamba, tuende kufanyaje? Tuende kuvuna. Wala yastathnun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia upepo mkali na akajalia adhabu katika shamba kama lile, likawa kama lililovunwa. Pindi walipokucha asubuhi wakienda katika mashamba kama yale, wakakosa neema zote za shamba. Baadaye wakawa ni wenye kujuta kwa sababu ya kwamba wao hawakuwa wanatambua kwamba kuna Mwenyezi Mungu ndiye amewapa mashamba kama yale, na ni mtihani kwao, ili kwa sababu waweze kusaidia maskini. Ndugu zangu katika imani, haya yote yanatupa sisi mwelekeo kwamba wakati tumepatwa na mitihani kama hii tuweze kurudi nyuma na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua Mwenyezi Mungu ametuonja kwa mambo kama haya kwa sababu muhimu, ili sisi tuweze kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah tutawaelekezea vipindi mbalimbali, hususan tutazungumzia swala hili la maradhi. Maradhi ni nini? Vile vile tukijua maradhi ni nini, kwa mtazamo wa dini yetu ya Uislamu inatuelezea nini wakati kumechupuka maradhi kama haya ambao ni maradhi ya mkurupuko au ya kuambukiza ambao yanaenda kuharibu shughuli za watu ama watu kuwa na hofu kwa maradhi kama hayo. Sisi kama Uislamu, Qur'an au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha tu katika msimamo aina gani, bali tutakuwa tumejua aina za maradhi ambazo mbalimbali Mwenyezi Mungu anawaonja watu katika maradhi kama haya, ili tuweze kurudi nyuma, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tumeeleza kwa upana katika Qur'an na hadithi na katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aqwali ulama. Insha Allah, haya ndio ambayo tumewaandalia katika Ramadhani hii, na ili watu waweze kufaidika wakiwa katika majumbani mwao na vile vile wakiwa wameingia katika mitandao. Insha Allah, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Shukran wa jazakumullahu khair.